Niliona binti mwingine mkahaba kuna Prado anaingia Tuskys, mtu hapa Mombasa, na ana watoto wangapi? Watatu. Anawatembeza. Najiuliza kwani ni nini? Kutoa, anajua vinavyotoa. Mkahaba anaenda Sara mwili wake peke yake, mafuta ambayo anapaka na perfume, wewe acha. 1 hour aweke poda, aweke glycerin, aweke hii. Ni kuchukua bwanako dakika ngapi? Akitoka hapa kwa nyumba yake afunge mlango. Hapa tu ashachanganya wanaume ambao wako hapa nje. Ashawachanganya akili tayari. Akipita harufu yake peke yake, perfume ya shilingi 1500 perfume ama 3000 perfume tu. Mary alikuwa mkahaba. Amen. Lakini perfume ya alabasta, mafuta ya alabasta aliyokuwa nayo ni ya bei ghali. Maandiko yamesema ni ya bei ghali. Alipokuwa anaokoka, ile mafuta ilibakia pale chini kwa nyumba yake kwa drawer. Akaenda kuitoa. Akasema sitaipaka kwa ajili ya wanaume, nitaitumia kwa ajili ya Kristo. Wakati watu wanapata neema ya msamaha, wanafunzi wa Yesu na Wafarisayo wananungunika. Wanasema jamani, si ungetusamehe kuliko huyo mwanamke mzinifu. Yesu akamwambia huyo mama ametoa sana na amesamehewa sana. Sikiliza, aliyetoa sana amesamehewa sana.